Hapajengwi kwa mikono ya mwanadamu, hapajengwi kwa mikono ya fundi mwashi, hapajengwi kwa injinia. Mji ule umejengwa na Mungu mwenyewe. Haleluya! Mji ule umeandaliwa na Mungu. Yesu anasema ninaenda mimi binafsi kuwaandalia mahali, nitarudi nije niwachukue, ili nilipo mimi na nyie mtakuwepo hapo. Haleluya! Tamani kwenda mahali hapo. Mwambie jirani yako, achana na dunia uende mahali hapo, pale ambako Yesu atakuwa amekaa. Mimi ratiba yangu kwa wiki imetight, labda niwe nimeenda kuhubiri nje. Kama niko Mwanza, ratiba yangu imetight. Asubuhi saa 2 niko kanisani, ninatoka saa 12 narudi nyumbani. Hakuna siku utakuja kanisani ukanikosa, haipo. Tanikuta pale kanisani, ninatafakari. Watu wanakuja, sio wa kanisa langu, wanakuja kwa makanisa mengi. Mimi nahubiri karibu redio zote Mwanza, karibu redio nne zote nahubiri. Wanakuja, nashinda kuja na ushauri, wanaongea wana shinda chumba ninazama. Siku moja mtoto wangu akaniambia wamekuja likizo, akaambia sasa baba, sisi tumepata likizo, niambie na wewe tunakupa likizo ya lazima, usitoke hapa. Utoki hapa. Wanakaa sebuleni sasa, wakati tunafanya maombi ya usiku, wakaomba, walivyomaliza, si tunachagua mmoja aombe. Watoto akasimama FC, baba tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na nini na nini, akaomba ninayoyakumbuka akamalizia. Na asante baba kwa sababu hata kama sisi ni wadogo, baba amekubali likizo ya wiki moja. Katika jina la Yesu hatatoka hapo.